Ni Jumapili ya tarehe 2 mwezi wa 9 2018, kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inasema OSMC asema siogopi Yanga, sakata la Niyonzima danadana tupu. Habari kamili katika ukurasa wa 30. Kocha mkuu wa Simba Sports Club akisema haiogopi Yanga, na lile sakata zima la Niyonzima likionekana kuwa ni danadana tupu. Leicester City hoi ni katika ligi kuu ya Uingereza ni baada ya kukubali kipigo cha magoli 2-1. Na habari nyingine katika gazeti nasema Makambo Mahadhi safi ni ndani ya Yanga, kuwa Makambo na Mahadhi sasa mambo safi. Na mechi kali ya leo katika ligi kuu ya Uingereza ni Burnley versus Man City, Man United, wakati Manchester United ikikaribishwa na Burnley City. Na habari nyingine katika gazeti nasema Munike amshtua Manula, amemshtua kitu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine, Bayern Munich hakujatulia, habari kamili katika ukurasa wa 31. Hakujatulia kuna nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti Tanzanite Jumapili ya leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mtibwa Sugar Tanzania Prisons Stand United zatembeza vichapo ligi kuu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Jose Mourinho atamba kuwa kocha bora duniani, na wabunge waonyesha vipaji vyao uchangiaji ujenzi wa choo. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania Jumapili ikipambwa na habari kubwa inayosema Mtibwa Sugar yakoleza maumivu Mbeya City. Alikiba naye aishuhudia Coastal Union ikibanwa mbavu Mkwakwani. Mtibwa Sugar yakoleza maumivu Mbeya City ni baada ya Mbeya City kupoteza mchezo wa tatu mfululizo kupata kipigo kutoka kwa Mtibwa Sugar. Ilianza kupigwa na Azam FC, ikafuata Simba, sasa Mtibwa Sugar ikitandika tena. Hivyo Mbeya City imepoteza pointi 9. Habari nyingine katika gazeti nasema Nduda njiani kurejea mzigoni Simba, ni golikipa wa Simba akitarajiwa kurudi tena katika kikosi cha Simba, lakini sasa Simba atakuwa na magolikipa zaidi. Labda tusubiri dirisha dogo litakapofunguliwa, huenda akapelekwa tena kwa mkopo mahali pengine, lakini tuweze kujua. Klopp aingilia kati mgogoro wa Salah Misri, habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema waliotoswa Taifa Stars warejea kwa kishindo Msimbazi, ni Simba wakifanya mazoezi. Kwa hiyo wachezaji hao wameweza kurejea kwa kishindo huko Msimbazi. Na habari nyingine nasema changia Yanga yafikisha milioni 29. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ratia anika wa Jumuiya ya Madola Cardiff. Na habari nyingine katika gazeti nasema Manara asema natukanwa mara 1000 kwa siku. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Ni Haji Manara akisema kuwa anatukanwa mara 1000 kwa siku. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Makambo awapoza mashabiki Yanga. Amewapoza mashabiki wake Yanga kwamba wenyewe watulie tu. Makambo awapoza mashabiki Yanga. Na habari nyingine katika gazeti hili linasema TFF kupitia upya orodha ya waamuzi. Samatta awashukuru mashabiki. Mashabiki wapi hao na kwa nini amewashukuru? Basi nunua gazeti lako ili Habari Leo uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili linasema Kaseja aguswa na wadhamini ligi kuu. Mourinho atambia ubora wake. Habari kamili katika ukurasa wa 29. Kaseja aguswa na udhamini ligi kuu. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Samatta kama Salah Ubelgiji. Kama Salah Ubelgiji vipi tena? Basi nunua gazeti lako ila Mwananchi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Mbeya City yapigwa kote kote, biashara ya isoma namba, Kagera Sugar ya banwa. Ni gazeti la Mwananchi. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Juma afunguka kutimuliwa Simba Sports Club, asema kila kazi ina mwanzo na mwisho, anaweza kufundisha hata nje ya Afrika. Huyo ni kocha Masud Juma wa Simba, kocha msaidizi. Yanga yaigomea Singida United Kigoma. Na habari nyingine nasema Mariano apagawa na jezi ya Ronaldo Madrid. Ni mchezaji mpya wa pale Madrid aliyepewa jezi nambari 7 ya Ronaldo, sasa imempagawisha jezi hiyo. Gazeti mahususi kwa habari za michezo, gazeti Soka likipambwa na habari kubwa nasema mtakoma wenyewe. Kocha Simba Sports Club ataka mabao 80 ligi kuu.
Okwi, Boko, Kagere wapewa masharti. Salamba, Kaheza, Mo nao wasukwa upya. Na habari nyingine katika gazeti nasema hatujagomea Taifa Stars, tumepotoshwa. Na wachezaji wa Simba wakijitetea kuwa hawakugomea kwenda kambi ya Taifa Stars isipokuwa walipotoshwa. Simba yawafunika mpaka Kaizer Chiefs. Ni Simba katika ule mmiminiko wanavyojaza uwanja hivyo sasa wamewazidi hata Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Na habari nyingine katika gazeti nasema Niyonzima apelekwa kwa Kamanda Kova. Na habari nyingine nasema Manara afuta jinamizi la washabiki Simba Sports Club. Huu ni ukurasa wa mbele. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa nasema Modric apigiwa debe la Ballon d'Or. Na habari nyingine, gazeti jingine, gazeti Dimba Jumapili yenyewe napambwa na habari kubwa inasema Yanga yaanza kuzoa mamilioni. Kocha Yanga Sports Club atoa neno kwa Makambo. Na habari nyingine nasema Modric ashangaa wanaomkimbiza Madrid. Habari kubwa katika gazeti hili inasema Chama Niyonzima wampagawisha Mbelgiji. Mbivu au mbichi uchaguzi wa Simba leo. Na Donald Ngoma aipa ubingwa Azam FC. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Dimba. Na habari nyingine nasema Kwasi ampa Kagere mabao ya Lipuli. Habari kamili katika ukurasa wa 12. Na habari nyingine katika gazeti nasema wote man. Bwana hapa gazeti kikipambwa na habari picha kubwa ya Manji na kukiwa na madola dola hapo, na maana sasa kwamba huyo mdhamini wa Yanga kutoa mipesa ndani ya klabu hiyo ya Yanga, kwamba Yanga yaanza kuzoa mamilioni. Haya bwana. Guardiola wanaomponda Mourinho hawajielewi. Guardiola asema kuwa wanaomponda Mourinho hawajielewi. Habari kamili katika ukurasa wa 24 ndani ya gazeti la Dimba Jumapili. Kwa hiyo wale wanaomponda wote Mourinho bwana, nyie wote hamjielewi. Kwa maneno ya Guardiola, kocha wa Manchester City. Upande wa mwisho gazeti la Dimba unapamba na habari kubwa unasema na mkubali Guardiola anyosha mikono kwa Mourinho, ashangaa wanaomponda. Ndio habari kubwa iliyo katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Dimba. Na habari nyingine nasema Joshua huyo Wilder ajipange katika upande wa masuala ya masumbwi. Basi gazeti hili la Dimba ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti, ambako umesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani kwa siku ya leo Jumapili tarehe 2 mwezi wa 9 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili kuweza kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana na Jumapili njema.